Sisi kufahamu kwamba huyu ni katika tabiina wakubwa tabaka ya kwanza inatuongoza sisi kuelewa walimu wake walikuwa ni akina nani, bali vile vile inatuongoza kufahamu wanafunzi wake. Tukisema walimu wake, atba'u tabiina wako tabaka tatu, ukimaliza tabaka sita zile za mwanzo, sahaba tabaka moja na tabaka tano za matabiina. Kuanzia tabaka namba 7 ni atba'u tabi'in, namba 8 ni atba'u tabi'in na namba 9 ni atba'u tabi'in. Huyu Abdullah ibn Zubair, hawa wote hawa kuna possibility kubwa, uwezekano mkubwa kwa hawa ndio walimu wake, na lazima hawa ndio wawe walimu wake. Ukiangalia kama tabaka namba 7 kuna kina Imam Maliki na kina Shu'ba na kina Al-Layth ibn Sa'di. Hii tabaka namba 7 ya mwanzo wakubwa katika atba'u tabi'in, lakini katika kati hawa katika atba'u tabi'in yuko Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ath-Thawri yuko na kina Imam Malik tabaka ya mwanzo. Sufyan ibn Uyayna yeye mdogo. Kuna Sufyan ibn Uyayna, kuna Hamad ibn Zaid, kuna Hamad ibn Salama. Hawa ndio watu wa kati na kati, yani maana yake wadogo kuliko kina Imam Malik na Sufyan ath-Thawri, pia ni katika walimu wake. Alafu tabaka namba 9 ambao ni wadogo katika atba'u tabi'ina, kuna kina Imam Ash-Shafi'i, kuna kina Abdul Razzaq ambao hawa ni wadogo. Kwa hiyo huyu Abdullah ibn Zubairi, kwa sababu juu yake kuna watu, kuna uwezekano wa kuwa hawa ndio walimu na akachukua elimu kutoka kwao. Kwa hiyo usishangae kukuta katika walimu wake ni Sufyan ibn Uyayna au ni Hamad ibn Salama au Hamad ibn Zaidi au ni Imam Shafi'i au ni Imam Malik. Hao wote wa tabaka waliomzidi ni katika walimu wake. Yeyote utakayemkuta wewe usishangae, madamu na hawa unawajua tabaka yao ni ipi. Maona halawa ya kusoma ilmu rijal, kwa sababu inatupelekea sisi tumuone Al-Humaidi Abdullah ibn Zubairi kana kwamba ndio yupo kwenye halaka anasoma mbele ya Shafi'i, kana kwamba yupo kwenye halaka anasoma mbele ya Sufyan ibn Uyayna. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wakubwa kuliko yeye na walikuwa katika mji wake wa Makka, Imam Shafi na Sufyan ibn Uyayna na wengine waliokuwepo katika mji upi? Katika mji wa Makka. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunaangalia kwa hawa marwati wa hadithi tukasoma vizuri, ina maana inatupelekea kufahamu jopo la maruwat, jopo la maulama, kwa sababu tukimwangalia Abdullah ibn Zubair al-Humaidi, tukishamaliza kuangalia watu wa juu kuanzia tabaka namba 9, namba 8, namba 7 ambao hawa ndio kachukua elimu kutoka.